E bwana, mambo vipi? Ikiwa ni siku nyingine tena, leo hii tupo kwenye maswala mbalimbali yanayohusu mahusiano. Langu jina naitwa Hamza, sitakuwa peke yangu. Leo tutaongea na mtaalamu wa maswala mbalimbali ya mahusiano. Hebu njoo tumuone. E bwana, inakuwaje?
Dua kaka.
Uko poa kabisa?
Fresh sijui.
Na bila shaka yeye ndo mtaalamu wa mahusiano, wanakuita nani?
Wanaita G-Dax.
Okay, Jidax, mimi nina maswali.
Yeah. Sawa, uliza na kusikiliza.
Sawa, hivi kwenye mahusiano ukiwa umemtongoza demu, yani ushamtongoza unasubiria akupe jibu, inatumia muda gani mara nyingi kwa utaalamu wako?
Kwa utaalamu wangu inatumia kama yani ni demu ambayo umeshamtongoza ni majibu, yani unasubiria majibu. Unaweza ukatumia hata siku 2, siku 3 ya au wiki sipite.
Ah, okay, sawa. Lakini ukiwa ushampata sasa, hivi mara nyingi kwenye kutongoza kwenu mnatumia lugha gani hivi umpate?
Kila mtu ana ubunifu wake na kila mtu ana maneno yake ya kutongoza. Umeona? Kila mtu ana swaga zake, yani tuseme.
Ndio. Ndio.
Mi swaga zangu mimi haziwezi kulingana na wewe.
Kabisa.
Kwa hiyo mwanamke ambaye unamtongoza wewe, yani ni anaangalia kwanza swaga zeni kwenye kuchukua muda ambao atasema labda nakusubiri nikujibu. Hiyo wiki labda au siku chache ambao unasubiri wewe demu akujibu. Ni pale labda wewe ndo anakuchunguza. Ukoje, kama ulimtongoza shoga yake, kama ulifanya hivi hivi.
Ndio.
Yani nachukua labda hivyo, lakini mara nyingi si wavulana tunatakaga ni majibu ya hapo kwa hapo.
Ndio, ndio.
Lakini pia ile ni ukimwona mwanamke umemtongoza afu kakaa kimya, ujue ni hana majibu. Hana majibu yani nsubiri, lakini pia usikate tamaa. Endelea kumsumbua, ya anahitaji majibu.
Sawa, Jidax, kwenye mahusiano muda gani mrefu ulikaa kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano, muda ambao nimekaa nao kwenye mahusiano ni muda kama na mwaka.
Mwaka.
Mwaka.